Mke wangu, nimeota ndoto mbaya sana isi. Hivi saa ngapi saa hizi? Alafu pia mke wangu, kwanza naomba unisamehe sana kuhusiana na jambo la ufuatiliaji wa Viki mpaka kurudi nyumbani sikuwepo. Nisamehe sana mke wangu. Vipi ilikuwaje kwanza?
Hivi Mbaraka, wewe kunifanyia mimi hivi?
Ina maana anajua kila kitu. Na kufanyaje mke wangu?
Mbaraka, wewe ni wa kutafuta mwanamke kwenye kipindi kama hiki, mimi na hali yangu kama hivi, unarudi asubuhi unanikuta nimesharudi na mtoto hapa, hueleweki, unajiliza, ukinafiki, uonekana na uchungu na mdogo wangu. Ungekuwa na uchungu tungeenda hata kumfuatilia. Viki akikuona unatoka kulala nje anajifunza nini kutoka kwako?
Kumbe ni hilo mke wangu. Mimi nilidhani unaongelea jambo gani? Mimi nakuapia kwa Mungu, hata siku moja sikuwahi kuhamisha macho yangu kutoka kwako kumwangalia mwanamke mwingine yeyote yule. Yaani hata siku moja sikuwahi kupenda mwanamke mwingine zaidi yako mke wangu. Hilo nakuapia mke wangu. Mimi nilitingwa tu na niwie radhi kwa hilo. Kuhusiana na Viki nimekuomba, naomba msamehe sana mke wangu. Hayo yote yataisha. Sawa. Hebu niambie ilikuwaje?
Ni story ndefu sana. Mimi nafikiri ukipata muda muite mwenyewe shemeji yako, mkalishe chini hapo akuhadisie ilikuwaje.
Shemeji yangu kipenzi, unataka kujua nilikuwa wapi?
Mimi naona tu labda tufanye siku nyingine, siku nyingine tunaweza tukaongea hili jambo kwa sababu saizi siwezi kuzungumza kwa sababu sijisikii vizuri pia.
Umeniambia hapa unataka kujua kwa nini wa siku nyingine?
Kuhusiana na swala nilikuwa wapi, kwa sababu mimi siko sawa. Naomba tulifanye siku nyingine. Au sio shemeji?
Wewe umeniambia unataka kujua sasa hivi ilikuwaje, ni kuhadisie. Inakuwaje tena siku nyingine?
Hii inawezekanaje? Mtu nimemfukia mwenyewe, alafu naambiwa amepatikana. Tena nikimwangalia ni yeye kabisa.
Hapa kuna kitu gani kinaendelea? Hivi huyu ni binadamu kweli au ananichuza? Ngoja nijaribu kitu hapa. Kama ni mtu basi nitajua hapa hapa. Viki,
Abe shemeji.
unaweza ukaniambia ulikuwa wapi kabla dada yako hajakufuata kituo cha polisi?
Ah, mi bwana shemeji, kabla sijaja hapa nilikuwa nyumbani kwetu Iringa mjini. Nilivyokuwepo kule, dada yangu akampigia simu mama, akasema namuomba mdogo wangu aje kunisaidia kazi. Kweli mamangu hakuwa na hiana, mi nikaja. Nilipofika huku sasa kwa dada yangu nikakaa wiki moja na nusu. Shemeji yangu alivyonibaka akaniua, kibaya zaidi akanifukia. Vipi shemeji, stori yangu inachekesha?
Kwa hiyo wewe hapo unavyosema sasa hivi wewe umekufa?
Ndiyo,
Na sasa kama kweli umekufa Viki, wewe hapa sasa unafanya nini sasa?
nipo hapa kwa ajili ya kazi maalum, kazi ya kulipa kisasi.
Yaani unataka unamaanisha unataka kuniua?
Nataka nikulipizie wewe kisasi, tena kwa maumivu.
Sasa Viki, unajua kama ngoja kulipa kisasi, unilipizie tu kisasi tumalizane. Mimi najua kweli nimefanya vile, basi na wewe nibake. Sitaki unavyonifanyia na mimi sitaki dada yako ajue kinachoendelea.
Nikubake ili usikie utamu. Nataka upate maumivu ili kitendo ulichokifanya kwangu usithubutu tena kumfanyia mtu mwingine wa aina yoyote.
Mimi naomba tu vitu viwili. Viki, nisaidie tu vitu viwili sasa. Unisamehe au nibake aishe tu kama nilivyokufanyia wewe, au ufanye kitu chochote, lakini uniache kwa amani. Dada yako asijue.
Nataka nikuue kwa maumivu tena nikuue.
Shikamoo anti.
Hadija, yaani umenipita hapa, umejaza maji, umemaliza, unaondoka. Sasa hivi ndio unaniona?
Samahani, si unajua tena mambo mengi saa mzee.
Haya, marahaba.
Anti, unajua kama kuna siku moja nilimkuta anko kalala sehemu.
Eh?
Ehe. Leo tumepata mwandishi wa habari hapa. Ehe. Mpe habari shangazi yako. Wewe unataka umwambie nini? Hivi wewe mtoto mbona unapenda sana kujiamulia mambo wewe? Mbona unakuwa mpashkuna? Naongea na wewe. Mpuuzi mkubwa wewe. Ah, umeniona anko, nilikuwa nafanya nini?
We Mbaraka. Yaani ni hilo tu mtoto kusema kwamba alikuona sehemu umelala ni kuna ubaya?
Ah, ameniona wapi? Au wewe kunikuta kule bondeni mimi nimelala, nimetulia zangu napata zangu jua nipate vitamini C. Hiyo inakusumbua wewe? Ndio hadi uje useme hapa?
Anko. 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 Mbona umelala hapa? Mbona umelala hapa?
Niache. Hebu niambie wewe, kwa kuna sehemu nyingine ukiniacha pale uliponikuta, kuna sehemu nyingine uliniona? Wapi umeniona?
Bondeni.
Bondeni. Wewe unakuwa domokaya. Baada ya kukaa mtu usome, unaenda unachukua mambo mengine kabisa, unaleta unazungumza vitu vya ajabu ajabu. Au umeshakuwa mwandishi wa habari wewe sasa hivi? Nafanya nyingine mwanangu ngemu. Mtoto wewe, fuata mambo yako, shule unafeli. Unashindwa kukaa usome, unaanza umbea saa hizi. Watu mtu, yani mtu usifanye mambo yako ukakaa sehemu watu washa. We mtoto wewe usije ukaniharibia mambo yangu kabisa, yani usije ukaleta chokochoko zako, ukome. Nakwambia hii mara ya mwanzo na mara ya mwisho, ukome. Huo mdomo wako kama una pa kuupeleka takunyoosha. Yaani umekaa hapo kabisa. Chefu.
Viki, siku hizi haupo sawa tangu umetoka kwenye ile shida. Una tatizo au unajisikiaje?
Hamna dada, mbona mimi niko sawa kabisa. Niko sawa kabisa, sina shida yoyote. Nimeacha tu kujiamulia mambo kama zamani, ndio maana labda nina shida. Lakini mimi niko sawa.
Wewe ni kivuruge na unajua kujiamulia mambo kama unavyosema mwenyewe. Lakini siku hizi umekuwa tofauti. Nisipokuongelesha mimi, nisipokutuma, labda nisipokuambia kitu chochote kile, Basi tunakaa kimya mpaka jioni. Kitu ambacho sio cha kawaida. Hebu niambie. Usije kuwa kuna kitu kikubwa kilikukuta huko, alafu mimi sifahamu. Unajisikiaje?
Muulize mume wako.
Eh? Unasemaje wewe?
Nimesema hivi, una maswali kama mume wako. Jana sio juzi nimekaa naye, ana maswali hayo hayo. Yaani ilikuwaje, si una shida gani? Mimi sina shida yoyote dada, niko sawa kabisa yani.
Viki? Viki? Sekunde tu kishapotea. Jamani, ndio tunazurura huku.
Hivi una shida gani? Eh? Uangalia hata nina hali gani? Unataka kunitoa roho? Una degedege? Wewe ni mikelele muda wote.
Naam. Fresh. Nipo bondeni huku, shuka bondeni kabisa huku wanapochezaga ngumi wale washikaji wale. Ndio. Bondeni huku kabisa. Shuka shuka kabisa huku chini. Ah, sawa. Poa, fanya hivyo basi. Inakuwaje?
Safi kabisa, niambie ndugu.
Ah, fresh.
Ehe. Vipi?
Ah, mwanangu, acha tu.
Sawa, nakusikiliza ndugu yangu, niambie.
Unajua Edi, wewe ni mwanangu sana.
Ndio.
Jambo ambalo nataka kukwambia ni jambo ambalo ni la siri sana,
Ndio.
na ningependa ndugu yangu, kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa karibu, naamini ni mahala salama.
Sawa sawa.
Naomba uniahidi asijue mtu yoyote.
Sawa. Kwanza Bwana Muba, naona unazunguka zunguka sana. Yaani unazunguka mbuyu. Hebu twende kwenye point. Ni nini haswa na kipi ni kipi? Hebu naomba niweke wazi.
Bwana, mimi kuna shemeji yangu alikuja nyumbani, aliletwa na mke wangu. Na sasa unajua tena mke wangu hali yake jinsi ilivyo, na yule bibi amefika pale, likatokea jambo baina yangu mimi na yeye. Inabidi tu nikwambie kiukweli kabisa, niwe muwazi tu. Mimi yule binti nilimuelewa, isitoshe jinsi alivyo muonekano wake, jinsi alivyo mrembo. Siku moja mke wangu aliniambia twende kliniki. Baada ya kuniambia hivyo, mimi nikajifanya kama nimepata udhuru. Basi mke wangu alitoka kweli akaenda kliniki, na mimi nikatumia muda ule kumbaka shemeji yangu. Nilipokuwa kwenye tukio, jambo baya sana lilitokea, na wakati nikiwa nafanya hivyo, bahati mbaya, sio kwamba nilidhamiria, bahati mbaya nikajikuta nimesababisha kifo cha shemeji yangu. Sasa kutokana na hali ile, sasa hii kitu imeniumiza na nilijaribu kumficha mke wangu, niliuficha ule mwili na vile vile Edi, yani mimi naongea wewe.
Ndugu yangu, yaani tusameane kiukweli, yani da, kuna sehemu nilikuwa nimepitia nikaa nimechelewa kidogo. Unajua majukumu yetu haya. Yaani kwamba kagiza ka kidogo tu kuingia ndo kapitwa na usingizi.
Muba. Ndio kapitiwa na usingizi kabisa. Muba. Muba. Baba ndio unalala kabisa. Huyu bwana huyu. Yaani ka usingizi, yaani aka kagiza kidogo tu na usingizi. Muba. Ah, we bwana we.
Viki. Viki, nisamehe, naomba nisamehe Viki. Mimi kweli simwambii mtu yoyote sasa.
Viki. Nimsamehe. Na mtu kaniita mwenyewe. Baada ya ongee huyo. Huyu bwana kwa kama za mwamwa vile. Na akili zake ishakuwa kisoda kabisa. Viki. Mtu ananiita, si bwana ningebaki tu kwenye mambo yangu.
Yuko wapi? Huyo yuko wapi?
Nani?
Hamna. Vipi mke wangu, mbona unalia? Una shida gani?
Hivi ni sahihi kuniuliza kwa nini mimi nalia? Hujui kama wewe ndio chanzo cha mimi kulia?
Ni chanzo. Chanzo kivipi? Mbona unataka kunichanganya na wewe?
Mimba. Nataka nijue una shida gani wewe? Eh? Mbona sikuelewi? Umekuwa ni mtu wa ajabu, kila siku unakimbizana, mara unanishitua ueleweki. Mara ya mwisho kwenda kazini ni lini? Mara ya mwisho kwenda kazini ni lini? Na una mpango gani na hili tumbo? Mimi mpaka nafika hapa hatuna hata senti 100 ndani. Hatuna vitu vya kujifungulia. Sina hata kitenge. Alafu unaniambia eti
Mke wangu, kiukweli kabisa mke wangu, mimi kuna jambo kweli limenifika mke wangu, na sijui hata nalimalizaje, sijui. Mke wangu, kiukweli acha tu niwe muwazi, mimi kuna jambo linanisumbua sana na sijui hata nalimalizaje.
Alafu anti, mama aliniambia huyo anko huyo alimuoa Daviki.
Wewe unasemaje wewe? Hivi una akili timamu wewe? Unakisikia unachokiongea? Tena toka hapa sasa hivi nisije nikakuua. Pumbavu wewe. Mkangu yule pale, yule pale. Yule pale kachungulia sasa hivi.
Wewe. Hebu njoo kwanza.
Dada, na zawadi yako nataka nikupe.
Nipe.
Surprise!
Ehe, umeona mke wangu, mimi nilikwambia huyu mdogo wako hayuko sawa. Mdogo wako huyu ana maajabu maajabu sana.
Maajabu gani na?
Shauri lako. Ana maajabu, mimi namjua huyo. Namjua vizuri.
Ah, na wewe nani mazawadi gani hayo jamani?
Kwa ajili ya mama mdogo atakayezaliwa.
Alikwambia mimi nazaa mtoto wa kike na?
Kwani hata akiwa wa kiume sana nita mimi mama mdogo?
Hebu acha mambo kwa mpeleke kule, mimi masuala ya kutishana usiku mistari.
Pokea bwana zawadi dada. Pokea bwana.
Ni wewe. Hebu Viki. Hivi unajua shemeji yako mimi sasa hivi simuelewi kabisa.
Mimi najua ndivyo alivyo hivyo kila siku.
Hayuko hivyo. Yaani hayuko hivyo kabisa sasa hivi amekuwa na tabia vya ajabu ajabu tu, mara shtuke, mara kimbizane, mara yaani hata unaona hivyo kurupuka anakwambia una mambo ya ajabu. Una mambo ya ajabu gani?
Mimi sijui.
Yaani mimi naongea afu unacheka. Niko serious. Nawaza hili jambo si tumshirikishe mama au unaonaje? Yaani mimi naongea afu unacheka. Niko serious. Nawaza hili jambo si tumshirikishe mama au unaonaje? Kinachokuchekesha?
Nimefurahi tu.
Mimi nimefanya nini? Sasa mimi nimefanya nini? Ah! Nini nimefanya? Mimi nimefanya nini basi? Ina maana mimi nimefanyia hadi huo muda mimi? Hadi huo muda nimefanyia hivyo mimi?
Halo mama. Shikamoo. Hatujambo, za huko? Salama kabisa. Baba jambo? Sawa, sasa mama, si yupo sehemu nzuri, kuna kitu nilikuwa nataka tuongee. Sawa. Sasa mama, pale nyumbani kuna kitu kinaendelea ambacho mimi mwenyewe kinanichanganya kidogo. Yani Viki tokea amerudi kutoka kwenye ile tatizo ambalo lilimpata, yani hayupo sawa kabisa. Yani haumwi, yupo tu sawa, lakini sasa yani si mtu yule wa kuongea. Viki usipomuongelesha kuanzia asubuhi mpaka jioni haongei chochote. Ni mtu tu amekaa kimya. Yeye ukimuuliza hasemi kitu chochote ambacho kinaeleweka. Anasema kwamba yeye alijikuta tu yuko pembeni ya mto na baadaye ndo polisi wakaenda wakamchukua, mimi nilimkuta kituoni. Basi kilichompeleka anasema yeye hajui, yeye alijikuta tu yuko pembeni ya mto polini huko. Wewe unamjua mwanao Viki ni bwabajaji sana, lakini Viki sasa hivi yupo tu kimya. Ndio hivyo, ndio maana nikasema nikupigie simu mama, labda kuna namna, au labda alikanyaga mdudu, au kuna mtu alikuwa anataka kumchukua kichawi kashindwa, kwa sababu sio kawaida yake. Viki anaongea, Viki ni bwabwajaji, lakini yuko kimya. Sawa mama, basi mimi nafikiri nitasubiri simu kutoka kwako. Hata mwenyewe sitotulia, ni lazima nifanye jambo, sio kawaida yake kabisa. Ah, sawa. Mficha uchi azae. Kuna haja ya kufanya jambo hapa.
Hapa ni lazima niende kwa mganga ili nikajue kama huyu ni mtu kweli au mzimu. Maana nikiendelea hivi naona kabisa naenda kuchanganyikiwa. Hali yangu sio nzuri kabisa.
Hicho unachokiwaza na kukifikiria kwenye akili yako, naomba futa mara moja, kwa sababu kitamfanya dada ajue kila kitu. Na kukumbusha tena, futa mara moja, ni hatari kwa afya yako.
Anko, nimeona Daviki pale kwenye mti.
Kwa hiyo unataka nikusaidie nini? Hivi wewe mtoto, mimi unanitafuta nini? Unatafuta nini kutoka kwangu mimi? Mimi sikukukataza wewe kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Sasa kitu gani kinakufanya unafuatilia mambo yangu? Unaacha kutoka zako shule ukaenda ukabadilisha nguo ndani, ukae ujisomee, ufanye mambo yako ya msingi, unakaa unafuatilia mambo yasiyokuhusu. Hebu toka hapa. Mtazame kwanza. Umekaa umefutuka futuka tu kwa kufuatilia mambo ya watu. Unashindwa kukaa ndani huko usome ili uweze kukaa vizuri kwa masuala yako ya kielimu, unafuatilia watu. Mtazame kwanza. Pumbavu zako. Kaa mtu unashindwa kukaa ukatulia ukatiza kichwa majipi.
Hadija, nimekuita hapa, nataka uniambie vizuri kabisa. Kuna jambo limetokea kama mara mbili tatu hivi kama sikosei. Kuna kitu kama nataka kuniambia, alafu mjomba wako anakuwa kama na crush, yani anaingilia kati. Tukianza na lile la pale kwenye kisima siku ile. Umeanza tu kuniambia sijui ni mkuta anko, sijui ame nini amelala huko. Ile la pili ilikuwepo ni hapa kama sikosei. Hebu niambie vizuri. Wewe ulimkuta amelala wapi?
Mi anti, kuna siku moja nilikuwa naenda shule. Nikamkuta anko yani amelala kwenye sehemu, yani kama katoka kwenye maporomoko hivi. Na hapa kifuani akiwa na mawe. Sasa ikabidi nimwamshe. Kumwamsha yani kama kachanganyikiwa fulani hivi akaanza kupiga makelele. Kutoka napo akaamka na kukimbia.
Wewe unataka kuniambia alikuwa amelala usingizi kabisa?
Nilivyotoka na hapa alivyokimbia mimi sasa sikujua. Nikaa tu namshangaa, nikaendelea kwenda shule. Na juzi hapo wakati narudi shule nimemwona Daviki akawa anatembea tembea yani sehemu fulani hivi. Sasa nikakuta mti mkubwa mwembe ambao alikuwa anaufuata. Ghafla akaukumbatia na akapotea. Nikakimbia.
Sasa wewe na wewe masuala ya Viki tena mimi nakuuliza ya yangu wako. Sasa Viki atakumbatiaje nani mti hapa akapotea?
Asante, mimi si ndo nakwambia. Kukumbatia ule mti ndo avopotea. Mimi
Hamna bwana. Wewe nao utakuwa ulichanganya tu mambo. Ah, wewe ulivyokuja nyumbani ulimkuta hujamkuta?
Kweli anti, mimi nimuona na akapotea.
Wewe utakuwa kumwangalia vizuri labda na mambo yako.
Na juzi hapo nimekaa na mama eti akawa ananiambia Daviki, yaani anko kamuua Daviki.
Oh.
Sasa mimi nikawa nashangaa kamuaje wakati mtu yupo hai.
Jua tuna mambo ya ajabu. Sasa mtu amekufa wakati mtu yupo. Mama yako anakosaga vitu vya kuongea. Sasa kwetu. Karibu.
Asante.
Karibu shemeji.
Ah, asante shemeji. Asante sana.
Karibu. Karibu.
Anti, mimi naenda basi.
Ndo naondoka? Ah, sawa basi. Haina shida.
Hey. Shem. Za hapa.
Safi, karibu.
Asante. Huyu ndugu yangu nimemkuta.
Kabla hata huyo ndugu yako. Za kutususa.
Ah, bwana Shem. Kwanza tusameheane. Na sijawasusa kama hivyo ambavyo unafikiria shemeji yangu.
Hujatususa wakati umetuacha mazima.
Shem, ni majukumu tu. Si unajua kipindi cha mama hiki watu tuko busy kweli kweli. Yaani mambo yametight wacha. Ndio maana nikasema leo sasa ngoja nipitie nije nimuone kwanza ndugu yangu hapa. Maana kuna siku hali niliyomkuta nayo yule bwana Ilinichanganya kidogo. Ndio nikasema leo ngoja je nimwangalie. Huenda ukakuta toka siku ile niliyomkuta nayo, huenda kama amezidiwa kabisa afu uko peke yako. Ukashindwa jinsi ya kujua unamsaidiaje. Kama yupo ndani hebu niitie basi nimuone kidogo, nione hali yake anaendeleaje.
Subiri kwanza shemeji. Wewe ulimkuta amelala wapi?
Nakumbuka nilimkuta huku chini huku bondeni, alikuwa amenipigia simu. Hivyo nipigie ile simu, bwana ndugu yangu kuna moja mbili tatu hivi na hivi na hivi. Kuna jambo nataka tuje tuongee linanichanganya. Nikasema okay sawa, huko sehemu gani? Ndio akanielekeza huko bondeni ambako nilikokuambia. Basi mimi nikaona sina budi, kapiga mza kanuni huyo nikamfuata. Sasa nilipofika pale kidogo kweli muda ulikuwa umeenda kidogo. Sasa nikamkuta alikuwa amelala, nikajua labda huyu kapitiwa na usingizi kulingana na mimi bwana nimemchelewesha kidogo. Basi ile kumwamsha na mtikisa tikisa amke. Mtu kaamka huyo mazima.
Eh?
Oh, Viki, Viki, Viki. Sasa nikashangaa.
Ndo akuite wewe Viki. Yaani wewe Viki.
Ananiita mimi. Yaani mimi ndo ananiita Viki. Hebu niangalie kushoto, kulia, nyuma, huyo Viki yuko wapi? Sijamzoea
Hebu subiri kwanza shemeji. Unajua unavyoongea mambo unanichanganya kidogo. Kwa sababu yaani umeona mtoto aliyetoka sasa hivi hapa?
Nani huyu binti huyu?
Eh, Adija.
Ndio.
Yaani kuna vitu nimetoka kumuuliza kwa sababu sijui ndugu yako ana shida gani. In short, yani ndugu yako kuna hali fulani yani amebadilika. Na kama unakumbuka kuna jambo lishai kutokea katikati hapa la mdogo wangu yule akapoteaga.
Ndio nani? La Viki nakumbuka ndio.
Tangu kipindi kile Viki amepotea, ndugu yako alianza vitu vya ajabu.
Ndio.
Sikufichi, naongea niko serious. Alianza vitu vya ajabu, ni simuelewi tu, mara akupigie kelele huyo, huyo mara akushitue, mara apige mwenyewe kelele bila sababu. Cha ajabu siku hiyo natoka kumchukua mtoto, eti ninaingia, nimeshamleta mtoto tayari, nimeenda kununua vitu sokoni, naingia nakuta eti analia kama mtoto mdogo hapo.
Yaani huyu ndugu yangu bwana Muba huyu.
Huyo huyo rafiki yako analia kama mtoto, yaani anafanya vitu vya ajabu mpaka vinanichanganya. Sasa unavyoniambia hayo mambo nazidi kunivuruga kabisa.
Shemeji, hichi kitu sio cha kawaida. Sababu kama umeniambia analia mara kama mtoto, sijui mara hivi, mara sio wengine tuitwa kina Viki. Kiukweli kila unavyozidi, kila story inavyozidi kwenda, naona kabisa kuna picha naipata.
Na yeye anavyodai kwamba eti oh, sijui jambo la kupotea shemeji hapa lilinivuruga tu, nilipokea sijui vibaya. Anapokea vibaya mpaka anachanganyikiwa kuliko mimi ambaye na mdogo wangu tumbo moja. Au anatembea na shemeji yake huyo.
Shemeji kwa sababu yule wameishi naye tayari kwa kipindi kirefu hapa nyumbani. Kwa hiyo ni mtu ambaye wa karibu yake wamezoeana. Unajua kibinadamu ukishaishi kuzoeana muda mrefu, ni lazima mtu likimtokea jambo kama hilo.
Hapana, shemeji, nyinyi ni wanaume. Unaweza kukuta hapa umekuja kama kunichimba mimi. Nyinyi mnafichanaga siri. Hapo moja kwa moja mume wangu anatembea na mdogo wangu, na kama anatembea na mdogo wangu, aise nitaondoka.
Shemeji, huko umefika mbali. Kabisa, huko umefika mbali. Sasa masuala ya kuondoka shemeji, hapo utakuwa unakosea. Ila mimi ninachokuomba kitu kimoja. Naomba mimi na wewe tushikamane kwenye hili jambo. Tujue tunaanzia wapi tunamalizia wapi ili tuweze kumsaidia huyu bwana. Lakini ukisema utumie hasira ya kumuhisi sijui anatembea naye, sijui mara atembei naye, sijui mara kimeenda hiki kimerudi hiki, tutakuwa hatujengi, tutakuwa tunazidi kunani kumpoteza yule bwana. Yaani yule bwana kabisa yani kashaweuka kabisa ninavyomuona mimi. Sababu haiwezekani yeye anione mimi aniite mimi Viki afu aanze kukimbia pasipo kuwa na sababu za msingi. Tujue tunamsaidiaje huyo bwana. Mimi naona kabisa hii hali sio ya kawaida kwa upande wake. Kabisa.